Kwanza nianze kwa kusema tu kwamba bodi ya VET kama tunavyoita imepata fursa ya kutembelea mkoa wa Kagera, na ziara hii tuliyoifanya ni ziara ya kujifunza tu mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika mfumo wetu wa mafunzo haya ambayo tunaita ni elimu na mafunzo ya ufundi stadi, na tumejifunza mengi. Tumepita katika chuo ambacho ni cha mkoa cha VETA pale la Burugo, ambapo chuo chenye hadhi ya mkoa kimejengwa, na tumejifunza mambo mengi mazuri katika chuo kile. Lakini pia tumeweza kupita katika chuo cha wilaya katika eneo hili hapa la Karagwe na kujifunza mambo mbalimbali ambayo tumeyaona. Tunachoweza kusema katika mifumo hii ya VETA katika ujumla wake ni mambo kadhaa, na machache ni haya yafuatayo. Moja, VETA ina fursa nyingi ambazo zipo katika mfumo wake ambazo wananchi na hasa vijana wetu wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali yanayogusa maisha yao ya kila siku, yanayogusa maendeleo ya nchi yetu ya kila siku, lakini yanayogusa mambo mengi ambayo yanagusa pia katika tasnia za ambazo zipo kikanda, lakini pia zipo kimataifa. Lakini la pili ambalo tunaliona ni kwamba VETA pia inatoa fursa kwa vijana ambao hawajapata ajira kuweza kujifunza kitu watakachoweza kujiajiri wao wenyewe, lakini ambacho pia wanaweza kukitumia katika ajira za kuajiriwa katika ule ujumla wake. Kitu cha tatu ambacho tunakiona na tumeona katika ziara hii ni kwamba tuna walimu ambao wamebobea katika maeneo mbalimbali, walimu ambao wako tayari kufundisha, walimu ambao wako tayari kutekeleza ile mitaala na wanaitekeleza kwa kiwango kikubwa katika maeneo yao. Sasa unapokuwa na mfumo kama huo ambao tayari unatoa fursa, lakini unawezesha watu kuweza kujiunga na katika ulimwengu wa kazi kwa namna moja ama nyingine, lakini wale wawezeshaji wenyewe pia wamejipanga vizuri na wanaweza kuwawezesha wananchi mbalimbali wanaofika katika mikono yao na katika maeneo yao kwa ajili ya kupata elimu hizo au mafunzo hayo. Vitu hivi vitatu nadhani vinaleta tija kubwa kwa uwepo wa VETA na uwepo na VETA, mifumo ya VETA kuchangia maendeleo na uchumi wetu katika ujumla wake. Lakini jingine ambalo tumejifunza katika ziara hii ni kwamba ni kweli VETA kuna baadhi ya maeneo bado yana changamoto. Changamoto za vifaa ni jambo ambalo tunaendelea kulitilia mkazo, kutatua changamoto hizi za vifaa kwa ajili ya kufundishia. Lakini tumegundua pia kuna changamoto nyingine ambazo zipo, majengo bado hayatoshelezi kwa kiwango hicho, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli kwa juhudi kubwa ambayo ameiweka. Kwa mfano tuko katika jengo hili linaendelea kukarabatiwa na linaendelea kufikia viwango vile ambavyo tunavihitaji katika eneo letu ama tasnia hii ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Na hizi juhudi ambazo zinaendelea kupitia serikali yetu, lakini juhudi ambazo zinaendelea kupitia wananchi katika maeneo yao, juhudi ambazo zinaendelea kupitia viongozi mbalimbali, ni juhudi ambazo tunaziunga mkono sisi kama VETA, na tuliahidi tangu mwanzo kwamba tutazisimamia na tutahakikisha kwamba yale yote yaliyopangwa yanajitokeza katika ubora wake, lakini na katika kuleta ufanisi katika elimu na mafunzo haya ambayo yanatolewa katika eneo hilo. Na kitu cha mwisho ambacho ningependa kukisema ni kwamba sasa kazi kubwa ambayo tunayo ni kazi kubwa ya kuwahamasisha vijana wetu walioko mitaani, walioko katika sehemu nyingine mbalimbali, wajiunge na masomo haya. Na baada ya kujipata masomo na mafunzo haya ambayo yanatolewa katika vyuo vyetu hivi, pia wawe na utaratibu wa kufanya kazi kwa pamoja, kujiunga katika vikundi na kwenda hasa katika mitaa yetu na sehemu mbalimbali za nchi yetu kuanza kufanya kazi ambazo wamejifunza, wamezisomea wakiwa kwa pamoja. Wanasema umoja ni nguvu, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Sasa tumeona kwamba wanapokuja pamoja, uwezekano wa kufanya mambo makubwa upo, na uwezekano pia wa kupata misaada mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali ikiwemo serikalini, pia huo uwezekano unakuwa upo. Kwa hiyo tunawaasa vijana wetu wajiunge katika mafunzo haya, tunawaasa vijana wetu wanapomaliza sasa basi waendelee kufanya kazi kwa pamoja, wajiunge katika vikundi vya vidogo vidogo kama ambavyo watu wengine wanafanya, na kwa njia hiyo sasa wataweza kufanikiwa katika yale yote ambayo wameyasomea na ambayo wako tayari kuyafanyia kazi.